Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda warahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana maulana Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhih lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Wa ba'd. Nimesimamishwa katika hadhara hii tukufu iliyosheheni watu wakubwa watukufu wenye lengo tukufu, nalo ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia wasila wa watu wema. Samai lengo lake kubwa ni kutengeneza unsi na liwazo katika nyoyo za wanadamu kwa kusikiliza maneno ya watu wakubwa, watu wema waliotangulia, ili nasi tupate kupita njia zao, hatimaye tufikie pale walipofika wao. La taqulanna kad dhahabat arbabuha kullu man dabba ala darbi wasal. Hayo ndio maneno waliosema waliotangulia. Kamwe usithubutu ukasema kad dhahabat arbabuha, weshapita. Usiseme hivyo, weshapita, kwa maana ya kukata tamaa na wewe kujitoa. Ni kweli, tilka ummatun kad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal walladhina anfaqu min ba'du wa qatal, lakini wa kullan wa'adallahu al-husna. Tumsalie Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anasema hawalingani watu wale waliotoa vyao kuanzia nafsi na mali zao, lakini pia wakaipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika umri na nafasi zao. Watu hao hawalingani na wale waliokuja kufanya hivyo baada ya Fathi Makkah. Akizungumzia watu waliopita zamani, maswahaba na waliokuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatoa makundi mawili: wale waliofanya kazi ya kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dini aliyokabidhiwa risala, na wakafanya kazi hiyo, lakini kabla ya kukombolewa Maka, hawa wamefanya kazi kubwa, ndio asabiquna al-awwalun, waasisi. Hawa hawawezi wakalinganishwa na wale waliokuja kuifanya kazi hiyo hiyo baada ya kukombolewa Maka. Lakini pa kuzingatia, wa kullan wa'adallahu alhusna, wote Mwenyezi Mungu amewaahidi pepo. Kwa na sisi tuko hapa mbali sana huku, ukitizama na hayo yaliyotajwa katika aya hiyo, mbali sana, magharibi umri tena huko, lakini wa kullan wa'ada Allahu alhusna, hiyo ndio inatuliwaza sisi.
Na sisi pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi pepo. Kivipi? Kwa kujitahidi kufanya yale waliofanya wao. Nahnu wa in karumat awailuna lasna ala al-abai nattakilu nabni kama kanat awailuna tabni wa naf'alu mithla ma fa'alu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Walidi, Mwenyezi Mungu atuhifadhie maneno mafupi na yenye maana pana, na ametufungulia kama alivyofungua jamvi hili la wazungumzaji. Sasa ni Sheikh Yusufu Kidago naye atupe faida, kwa sababu ndio wakati wa